Kuna mengi bwana, mahakamani pia kumechangamka. Sisi maabusu ya michezo tuna hukumu, lakini mahakamani kule Kisutu napo kumechangamka vizuri. Eh? Ndugu yangu jirani kabisa yule.
Mshikaji wake
Hivi mimi si mnajua nakaa Gongo la Mboto eh? Mnajua eh?
Ah.
Sasa pale Gongo la Mboto ni kitendo tu cha kushuka, kuna kamlima fulani hivi unakateremsha, unakuwa umefika sehemu ambayo anapatikana ndugu yangu, anko wangu, mzee wangu, mzee wa misimamo, Kurjuani.
Mjomba, ankali. Hivi kwa wewe kwa
Kwani anakaa Magomeni Gomsi?
Eh?
kwa
Magomeni Gomsi.
Hapana, Magomeni yakaa yule. Nimekwambia si unajua mimi nakaa Gongo la Mboto.
we
Kitendo cha yani unaweza kusema kupanda tu bajaji pale zipo 500, pikipiki unalipa tu shilingi ya Kitanzania 1000, unapelekwa kuna sehemu inaitwa Ulongoni. Kama ushawahi kupasikia.
Basi wasije watu wakaenda kumfuata nyumbani kwake, basi ficha kodi,
Yaani kitendo cha kushusha ndio maana nikana najaribu kuficha kodi.
Taja tu Ulongoni
ficha kodi.
Unafika pale kwa anko wangu mzee wa Kurjuani.
itabaki mtu inamtatiza ni Ulongoni gani, A au B.
Utaijuaje ndugu yangu? Kuna Ulongoni mabondeni, Ulongoni sijui wapi, wanajua
Wewe
Kwa kishua hapajui huko.
hiyo. Hawezi kupajua huko.
Utatoa sana macho.
kwa wewe unavyomuona atatoka kweli?
Ile Kurjuani pale imegoma.
Kuna picha ilikuwa ina trend na watu wakawa wanajiuliza kama mzee wetu anatembea kwa miguu na hana hata bodaboda, vipi hiyo milioni 70 itakuwaje?
Anaweza
Kwa sababu
Sio 70. Kima cha chini ni milioni 70, inaweza ikapanda mpaka milioni 100.
Hivi alomshauri ni nani lakini anko wangu?
au ina maana ni wastani wa kila, kwa sababu kama itashindikana hiyo milioni 70 ni kama ni kifungo cha miaka 7, si ndio?
Ni milioni 10 kila
Miaka 7.
Ni
mwaka na maana.
Kama tunawaficha kodi, kama tunawaficha kodi,
milioni 10 kila na
Wafungulie, wafungulie, wafungulie kodi.
eh? Ete au wafungulie wewe.
Wafungulie bana, si jirani yako, mi kesi ya jirani yako.
Bwana, ni muda mfupi tu, yani kitendo cha muda mfupi uliopita sasa hivi kuna habari za moto zimetufikia hapa kuhusiana na kesi ya Young Africa dhidi ya wazee wa Yanga, wazee wenye Yanga yao kama wanavyojiita wenyewe. Mzee Godfrey Mwaipopo, jina lake lilitamkwa siku ya
Ndugu yake Maria hapa na hapa, hapa na hapa.
hapa na hapa kule kwao kule. Mwanasheria wa Young Africa Patrick Simon alitamka jina lake kwamba ni miongoni mwa watu ambao ndio ameenda kushtaki uongozi wa klabu ya Young Africa leo ambao alikuwa anaendelea, ilikuwa sakata kweli kweli kuhusiana na uongozi wa klabu ya Young Africa na kutaka kwamba waachie nafasi zao kutokana na hawajakaa kwa usahihi pale ambapo walipo. Lakini kesi ikarudishwa tena mahakamani mara baada ya maombi tena klabu ya Yanga kuomba kurudiwa kwa kesi. Ndipo sasa hivi inavyosemekana mzee wangu Geoffrey Mwaipopo akiambatana na babu yetu mzee Kurujuana. Kurujuani.
Mashine ya kazi kurujuana.
Sasa mzee wetu Magoma wametiwa mbaloni, inasemekana wametiwa mbaloni na polisi, na kesi inayokabili ni kufoji saini. Yani ile saini wanasema ya kufoji. Walisema kwamba wana barua ambazo zilikuwa na saini ya mama yetu, huyu ni Fatma Karume, kamati kabisa ya klabu ya Young Africa, lakini na viongozi wengine.
Fatma Karume.
Kwa hiyo zile saini zote zinasemekana bwana zimefojiwa, si saini halali kutoka kwa wale viongozi. Hivyo wameshikiliwa na jeshi la polisi, na kesi unao nini ndio hiyo, na kifungo kinachosemekana ni hiyo pesa ama kifungo cha miaka
Miaka 7
7.
7 gerezani.
kama hukumu itatolewa, sababu hukumu bado haijatolewa.
Bado yani hiyo inasemekana, lakini bado haijatolewa, ila habari zilizopo ndo hizo. Pengine yapi mengine tajiri, ukisalia na PMTV kuna habari nyingi tutakusogezea. Sasa tunachojiuliza hapa, itakuwaje? Maana kuna nafasi pale ya kulipa faini au utumikie kifungo cha miaka 7 gerezani. Itakuwaje? Mzee Magoma, hii kesi kwanza tunaiangaziaje tena? Tuliona Young Africa mara kwanza litamka hawana taarifa na hivyo vitu, wakaomba warudishwe tena mahakamani ili wapate na wao kuwasilisha yale walikuwa nayo. Na sasa hivi inaonekana kesi imeibuka, saini feki, si vitu vya halali.
Yeah.
Mnatazamaje hili sakata la wazee wetu hawa? Kija mtaani huku ni wazee wetu wa kutushauri, ila ukienda kwenye Yanga wanawaita wazee wa Yanga.
Labda kiufupi tu kulingana na muda ni kwamba unajua ukiangalia hii kesi alikuja mwanasheria hapa kipindi ambapo kesi inaenda kumalizika, alitoa kitu kimoja akasema kwamba hii ni kesi ambayo ni nyeupe sana kwa upande wa Yanga kwa aina ya jinsi ambavyo alivyosikiliza kila hatua, si ndio? Akaangalia na baadhi ya vifungu akasema Yanga ana possibility kubwa sana ya kushinda hii kesi, na ndo kitu pekee ambacho kimeweza kutokea baada ya mahakama kuweza kuamuru kwamba Yanga wamefanikiwa kuweza kushinda kesi.
Kesi hii.
Kwa hiyo kilichobaki ni namna ambavyo Juma Magoma pamoja na mwenzake Geoffrey Mwaipopo, jinsi ambavyo mahakama ilivyoagiza vitu vya kuzingatia zaidi, na miongoni mwa hivyo vitu ni kuweza kulipa hiyo fidia ya shilingi milioni
Milioni 70.
Aidha kifungo cha miaka 7 Na Patrick aliweza kuzungumza akasema kwamba Yes, utoaji wa hela ni kitu muhimu kwa sababu wao walikuwa, taasisi ya Yanga ndio ilikuwa inawalipa wale wanasheria pamoja na wale mawakili kwa ajili ya kuendesha ile kesi, si ndio?
miaka 7 gerezani. Patrick Simon.
Na kila pande kwa wale waliokuwa saini zao zimegushiwa na wenyewe pia walitoa watu wao wa kwenda kuwawakilisha. Kwa nao ililazimika pia kuweza kufanyaje, kuweza kulipwa. Kwa hiyo ni kesi ambayo iko serious kwa asilimia kubwa, na hichi kinachotokea ndio maana umeona leo mahakama kupitia jeshi la polisi nchini Tanzania limeiamuru na jeshi la polisi kwenda kuwakamata Juma Magoma pamoja na mwenzake kwa ajili ya kwenda sasa kufuata utaratibu ambao ulikuwa umetolewa na mahakama. Kwa hiyo ni jambo ambalo tusubiri tuone pia baada ya wao kukamatwa kipi ambacho kitakachojiri zaidi.